Sura ya 8 mstari wa 11 na 10.
Amen. Nasoma. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo.
Jihadhari. Mungu akishaachilia baraka zake kwenye maisha yako, usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Maana mwingine akishabarikiwa tu ameshapata V8, utashangaa sasa anaanza, alikuwa anahudhuria ibadani kila siku kila siku, wakati hana hiyo V8. Ameipata sasa anaanza, ilikuwa anakuja Jumatano, Ijumaa, Jumapili. Anaanza kupunguza siku moja, Jumatano, leo bwana, leo siendi mimi. Leo ngoja niwashe gari niende sehemu fulani. Yaani matembezi yasiyo na msingi. Ikifika Ijumaa tena, leo mimi siendi bwana kanisani. Leo. Au amekubariki tu ka TV pale ka nchi 25 si ngapi, unaanza leo siendi. Kuna kipindi fulani leo ngoja niangalie. Unamsahau Bwana Mungu wako, hivyo adui atacheza na wewe. Weka ushirika mzuri na Yesu aliyeshinda kifo na mauti, yuko kwa ajili ya kukushindia hata wewe. Hiyo kwenye mali alizobarikiwa, Mungu atakushindia. Usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Endelea pale chini, mtumishi wa Mungu, kuna vitu vinaandikwa hapo unavianza.
Amen. Mstari wa 12.
Ngoja usije ukasema nzoa anasema labda vya mwilini.
Angalia, utakapokuwa umekula na kushiba,
Utakapokuwa umekula na kushiba, umebarikiwa shambani, umebarikiwa mchini, umebarikiwa utokako, umebarikiwa uingiako. Ukishabarikiwa, Mungu usije ukamsahau kamwe, mpendwa. Utashindwa kwenda kuona uzima milele. Weka ushirika mzuri na Yesu. Endelea.
utakapokuwa umekula na kushiba, jenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake.
Ukijenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake,
Kundi yako ya ng'ombe na kondoo itakapoongezeka, fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
unasikia? Ishia hapo hapo.